Yanga akili kubwa. Yanga anaelekea kwenye mchezo wa fainali wa Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger utakaopigwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam mwishoni mwa wiki hii. Wababe hao wameita Jangwani na Twiga iliyopo Kariakoo. Wanakwenda kwenye fainali hiyo ikiwa ni mara ya kwanza kwa timu ya Tanzania kushiriki fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika tangu lianzishwe, lakini ikiwa inapewa nafasi kubwa zaidi ya kutoa ubingwa huo. Chanzo cha ndani ya timu hiyo kimeeleza kuwa Yanga ameweka mikakati sawa kuhakikisha kuwa anaibuka na ushindi kwenye mchezo huo, lakini moja ya jambo alilofanya ni kuhakikisha kuwa unapigwa majira saa 10 jioni ambalo limefanikiwa. Lakini jambo lingine kubwa kuliko yote ni ulinzi kwenye kambi yao kwa kuhakikisha kwamba hakuna mtu yeyote nje ya wahusika anayeruhusiwa kuingia. Kuna mambo mengi tumeyafanya, lakini ukweli ni kwamba tumekuwa tukifanya mambo mengi kuhakikisha kuwa tunapata ushindi kwenye mchezo huu muhimu kwa ajili ya Watanzania wote. Tumejithabiti kwenye eneo hilo, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kila mchezaji anakuwa kwenye utulivu wa hali ya juu kambini, kilisema chanzo hicho baada ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya Singida Big Stars nusu fainali ya Kombe la Shirikisho la Azam. Chanzo hicho kinasema kuwa Yanga wameweka ulinzi wa kutosha kwenye kambi na hawataki kuona mtu ambaye sio mhusika akiwa kwenye eneo hilo ambalo lililopo Avic Town Kigamboni, nje kidogo ya Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na hata baadhi ya viongozi wa timu. Ukweli ni kwamba timu inahitaji utulivu wa hali ya juu. Hakuna mtu anayeruhusiwa kwenda kambini kufanya kikao au kuzungumza jambo lolote na wachezaji nje ya kocha na benchi lake la ufundi. Hii ni kwa ajili ya kuwa na mwalimu anataka kila mchezaji awe kwenye umakini mkubwa, lakini pia kwa wachezaji nao hakuna anayeruhusiwa kutoka kambini. Tukishaingia ndani kila kitu kinakuwa ni ndani tu hadi mwisho wa mchezo hapa, ambapo atapata siku moja mapumziko, na baada ya hapo timu itaondoka kwenda nchini Algeria kwa ajili ya mchezo wa fainali ya pili. Hata hivyo, chanzo hicho kilisema utaratibu wa bonasi ya mchezo huo bado hujapitishwa, lakini uhakika ni kwamba kiwango cha chini kabisa kitakuwa shilingi milioni 500. Unajua kiwango cha nyuma ilikuwa milioni 400. Hivyo naamini fainali lazima iwe juu zaidi kwa kuwa huu mchezo una umuhimu mkubwa zaidi. Hivyo tunaamini kiwango cha chini kitakuwa milioni 5, ingawa inaweza kuzidi hapo, kilisema chanzo hicho. Akizungumzia maandalizi ya mchezo huo, makamu wa rais wa Yanga Rafat Haji alisema viongozi wanahakikisha wachezaji wako vizuri kiakili kwa kuwapa maandalizi bora na kuliachia benchi la ufundi kuandaa kimbinu. Msemaji wa serikali Msigwa alisema Rais Samia Suluhu Hassan amenunua tiketi 5,000 kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kuipa sapoti Yanga.